Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Katika kuelekea dabi ya Kariakoo, nazungumzia Simba dhidi ya Yanga ambayo inafanyika leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni. Global TV Online kupitia Global Sport imekuandalia makala ambayo inajumuisha kikosi cha pamoja ambacho ni hiki hapa. Mashabiki wa Simba na Yanga hawataangalia kwa pamoja mechi ya FA kati ya Wolves dhidi ya Manchester United itakayopigwa saa 2:31 leo usiku. Lazima mmoja wao atalala mapema leo. Kama unabisha, tusubiri tuone kitakachotokea hapo Taifa jioni hii. Leo Simba saa 11 jioni watakuwa wenyeji wa Yanga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mechi hii ambayo ina ushindani, pressure na tambo za juu ni ya kwanza kwa msimu huu baada ile ya msimu uliopita iliyoisha kwa Yanga kupoteza kwa bao 1-0. Katika mechi hii kunatarajiwa kuwa na ushindani kutokana na viwango vya wachezaji wa timu zote kuwa juu. Katika makala haya tumeunganisha wachezaji wa timu hizo mbili kuunda kikosi kimoja. Kipa Aishi Manula, eneo hili lina changamoto kwa sababu watu wake wote wana viwango vikubwa. Yanga ina Metacha Mnata, Faruk Shikalo na Ramazani Kabwili, wakati Simba wana Manula na Beno Kakolanya. Manula anaonekana kuwazidi wenzake kutokana na kucheza mechi nyingi na kuruhusu mabao machache. Beki wa kulia namzungumzia Shomari Kapombe. Juma Abduli wa Yanga amerejea na kasi ya hatari akitokea kwenye majeraha, lakini hilo alimfanyi Kapombe kutokuchukua namba dhidi yake. Sifa kubwa ya Kapombe ni kushambulia, kukaba, kuanzisha mashambulizi na kutoa asisti. Beki wa kushoto Mohamed Hussein, namzungumzia Shabalala. Hapa kuna changamoto kweli kweli kwa sababu ya watu ambao wapo eneo hili, yupo Shabalala na Gadiel Michael kwa Simba na Adeyum Saleh na Jafari Mohamed, Ali Mtoni Sonso na Muarami Isa, namzungumzia Marcelo ambao ni wachezaji wa Yanga. Licha ya uwepo wao wote hao, Shabalala ndiye anaonekana kupata namba katika kikosi hiki kutokana na uzoefu wa mechi za watani. Beki wa kati Kelvin Yondani, miaka nenda rudi, amekuwa na ubora ambao hautiliwi shaka na ndio maana hata itakapoundwa timu hii bado ana nafasi kubwa ya kucheza. Yondani atacheza beki wa kati huku akiwa na kazi ya kumlinda Manula. Beki wa kati Pasco Wawa, pengine wengi wangetaka kuona Yondani akicheza na Lamine Moro kwenye beki wa kati, lakini kwa takwimu mwa Ivory Coast Wawa hapa ndiye anafaa zaidi. Wawa ameiongoza Simba hadi sasa kufungwa mabao 3 tu kwenye mechi 13 za ligi walizocheza. Kiungo mkabaji Papy Kabamba Tshishimbi, mkongomani huyu ndiye nahodha wa Yanga, lakini katika kikosi hiki cha pamoja basi eneo la katikati la uwanja ni lake. Sifa yake kubwa ni kuzima mashambulizi ya wapinzani, lakini pia akiwa bora katika kupiga pasi ndefu. Kiungo mchezeshaji namzungumzia Clatous Chota Chama Triple C, akiwa uwanjani anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi za mabao, kuanzisha mashambulizi, lakini pia kufunga. Kiungo huyu Mzambia hadi sasa ametoa asisti 2 huku pia akifunga bao 1. Winga wa kulia namzungumzia Deus Kaseke. Wengi wamekuwa hawaoni kazi yake, lakini Kaseke ni mtu muhimu katika kikosi cha Yanga. Kazi yake kubwa ni kusuka mashambulizi, kukaba na kutengeneza nafasi kwa wenzake pale anapopata nafasi. Katika kikosi hiki hawezi kukosekana katika nafasi hii. Winga wa kushoto Patrick Papi Siboma, na Mnyarwanda huyu tangu ametua Yanga amekuwa na msaada mkubwa sana kikosini hapo kwenye swala zima la kutupia mabao. Kwa sasa anakimbiza katika ligi akiwa amefunga mabao 4 huku akiwa mmoja ya wanaoongoza kimabao klabuni kwake. Ni mtaalamu mzuri wa kufunga kwa mipira ya kutenga, faulo na penalty. Mshambuliaji Meddie Kagere, utakuwa umekosea kweli kweli kama utashindwa kumjumuisha Mnyarwanda huyu katika kikosi hiki. Ndiye kinara wa mabao hadi sasa akiwa nayo 9 na anapewa nafasi kubwa ya kufunga zaidi kwenye mechi hii na nyingine zijazo. Mshambuliaji David Falcao Molinga, mkongomani huyu Jumatatu ya wiki hii aliwaudhi mashabiki wengi kwa kitendo cha kutolewa kisha kuvaa jezi zisizoendana na wenzake kisha kurejea benchini na mwisho akatimuliwa. Lakini ukiweka hayo kando, ameibeba klabu hiyo kutokana na mabao yake. Ametupia mabao 4 kati ya 14 yaliyofungwa na klabu yake. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online, itakuwepo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kukupa update zote ambazo zitatokea pale. Tutakuwa live kupitia Global TV Online ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.